Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wangu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki muhimu kabisa, kipindi ambacho kinazungumzia magonjwa mbalimbali, kipindi ambacho hukipenda mimi kukiita kliniki nyumbani kwako. Na kipindi hiki ambacho kinaendeshwa na taasisi ya Islah Islamic Dua Center kitaendelea kupatikana hapa ZVP Online TV pamoja na DrSulle Online TV. Na kwa siku ya leo tutazungumzia moja ya magonjwa ya wanamume, na hii inasababishwa na ukweli kwamba yako magonjwa ya kimakundi katika maisha ya wanadamu. Kuna magonjwa yanawaathiri kundi la wanawake. Magonjwa haya maalumu huitwa magonjwa ya wanawake, na kuna magonjwa yanawaathiri wanamume. Kundi la magonjwa haya huitwa magonjwa ya wanamume. Lakini pia kuna magonjwa yanayoathiri watoto, na kundi hili pia huitwa magonjwa ya watoto. Na ndiyo maana hata katika mfumo wa kusomea utabibu ama udaktari, madaktari pia wamegawika katika makundi hayo pamoja na makundi mengine ambayo kundi la madaktari wa magonjwa ya wanamume, kundi la madaktari ya magonjwa ya wanawake, lakini pia kundi la madaktari ya magonjwa ya watoto. Leo nataka nizungumzie magonjwa katika sehemu ya magonjwa ya wanamume, na katika mada ya leo tutazungumzia tatizo la prostate ama prostate gland ama tezi ya kiume. Watu wengi hudhani kwamba tezi dume ni maradhi. Hapana, tezi dume si maradhi. Tezi dume ni kiungo katika viungo vya ndani vya mwanamume, katika viungo vyake vya uzazi. Tezi dume ni kiungo kinachopatikana katika eneo la viungo vya uzazi vya mwanamume. Ni kipande cha sehemu ya uume kinachounganisha uume na kibofu cha mkojo. Kipande hiki kiko nyuma ya kibofu cha mkojo, kiko mbele ya kibofu cha mkojo. Ni kipande ambacho kina ukubwa wa sentimeta 4 nomo na unene na upana wa sentimeta 3 na unene wa sentimeta 2. Kipande hiki kimewekwa kama spring au kimewekwa kama shock up inayoweza kurahisisha uume kuweza kushake kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kutokana na sababu hiyo, kiungo hiki kimeumbwa kutokana na hali ya mafuta mafuta. Ndiyo maana kikaitwa gland ama ukipenda tezi. Ni lymph, aina ya nyama iliyozunguka katika urethra, yani njia ya mkojo inayosafirisha mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo kwenda sehemu ya nje ya uume wa mwanamume. Kipande hiki kinaweza kupata madhara kutokana na sababu mbalimbali, na hivyo kukisababisha kukua katika kiwango kisichokuwa cha kawaida, kwa maana seli za eneo hili huweza kukua bila ya kufuata mpangilio ama utaratibu maalum, na hivyo eneo hili kulifanya kuwa limevimba, na hivyo ndio kupatikana maradhi. Magonjwa ya tezi dume ama prostate gland yamegawika katika makundi makubwa mawili. Kuna prostate isokuwa au ugonjwa wa prostate usiokuwa kansa na ugonjwa wa prostate uliofikia katika hatua ya kansa.
Katika mada yetu ya leo tutazungumzia prosteti isiyokuwa kansa. Lakini kabla hatujaizungumza mada hii, ningependa kwanza kabisa nikueleze kiungo hiki kinafanya kazi gani katika mwili wa mwanamume. Kazi kubwa ya kiungo hiki ni kuzalisha majimaji maalum ambayo kazi yake kubwa ni kuzisaidia mbegu za kiume zinazozalishwa katika kokwa mbili za mwanamume ama makende ukipenda, ili kuzirahisishia na kuzisaidia kuweza kuishi bila ya kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo maji maji haya, moja ya kazi yake ni kuzalisha, ni kuzisaidia mbegu za kiume ziweze kuishi. Lakini kazi ya pili ya maji maji haya ni pale mwanamume anapohisi hamu ya tendo la ndoa na anapojiandaa kuingia katika tendo la ndoa, maji maji haya hutangulia kupenya na kusafisha katika njia ya mkojo, yani urethra, na hivyo kusaidia kusafisha asidi, bakteria na uchafu wa namna mbalimbali ambao ungeweza kuzidhuru mbegu za kiume wakati mwanamume atakapopizi wakati wa tendo la ndoa. Ndiyo kusema kwamba kipande hiki moja ya kazi yake ni kuzalisha majimaji maalum yanayosafisha njia kwa lengo la kutokubakia taka na uchafu na asidi zinazosababishwa na mkojo ambazo nazo hupita katika eneo hili, yani urethra. Hii ndiyo kusema iko tofauti na mwanamme na mwanamke, kwa sababu wanawake njia ya mkojo ni nyingine na njia ya uzazi ni nyingine. Kwa wanamume wao wamekuwa na njia moja inayoshirikiana kufanya vitu vyote viwili, kwa maana njia hii ndiyo inayopitisha mkojo, yani urine, na njia hii ndiyo inayopitisha mbegu za kiume, yani sperm. Kutokana na sababu hiyo, tezi hii ya tezi dume ama tezi hii ya kiume inasaidia kutengeneza maji mucus maalum ambayo hujulikana kama madhii na sio manii, hujulikana kama madhii, maji maji ya awali yanayoweza kupenya na kutoka kabla sperm hazijatoka, na hii inaweza ikajitokeza wakati mtu yuko katika zile hatua za awali za mapenzi, yani romance. Kwa hiyo tunapozungumzia tendo la uzalishwaji wa tezi dume, amini uwepo wa tezi dume katika kiungo cha uzazi wa mwanamume, hii ni moja kati ya viungo vya ndani vya uzazi vya mwanamume viwili. Kwa mwanamume kuna viungo vya uzazi viwili vya wanamume vya ndani na kuna viungo vya uzazi viwili vya mwanamume vya nje. Viungo vya uzazi vya mwanamume vya ndani ni pamoja na hiyo prostate na tezi ya hiyo tezi ya kiume ambayo ni prostate gland, pamoja na kokwa mbili za kiume ambazo mara nyingi huitwa kama ashua. Ama viungo vya nje vya uzazi vya mwanamume ni penis, yani uume, pamoja na mfuko unaobeba makende unaoning'inia katika mfumo wa uzazi wa mwanamume chini ya oteo la uume wa mwanamume. Mfuko huu ni sehemu ya kiungo cha uzazi cha mwanamume cha nje. Utaona tofauti iliyopo baina ya maumbile ya viungo vya mwanamume na mwanamke katika maumbile. Viungo vya mwanamume vya uzazi viwili vimewekwa nje na viwili vimewekwa ndani. Viungo vya uzazi vya mwanamke sehemu kubwa vimewekwa ndani, na hii inatokana na utofauti wa mahitaji ya viungo hivi kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa mwanamume anahitaji baridi. Viungo vya kiume vya mwanamume vya uzazi vinahitaji zaidi hewa ya baridi na upepo kuliko joto, tofauti na viungo vya uzazi vya mwanamke ambavyo vinahitaji zaidi joto kuliko baridi. Na hapa unaweza kujifunza kitu kingine ambacho Uislamu umekitazama kwa kina. Angalia mfumo wa mavazi wa wawili hawa kati ya wanamume na wanawake. Mfumo wa uzazi wa wanawake umewataka kujiviringisha, kuvaa nguo zinazowazuia mwili mzima tubutubu. Hii ni aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani katika sura 33 aya ya 36 kwamba Mwenyezi Mungu anawataka wanawake wavae mavazi ya kujifunika mwili mzima. Na ndivyo hata viungo vyao vya uzazi Mwenyezi Mungu namna alivyoviumba, ameviumba akivificha ndani kwa sababu ni viungo vinavyohitaji joto jingi. Kwa hiyo mwanamke kuendelea kuvaa mavazi yanayoficha mwili wake na kuupa joto kwa wingi ndiyo hutengeneza mfumo bora wa uzalishaji wa via vya uzazi vya mwanamke na kumfanya mwanamke kuwa katika hali nzuri ya uzalishaji wa homoni na mayai ambayo hupelekea kuwa na uzazi unaostahili. Lakini kwa upande wa mwanamume iko tofauti kidogo. Mwanamume anahitaji viungo vyake vya uzazi kuwa nje, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu ameviweka nje. Hivyo hata mfumo wa mavazi ya wanamume yamekuwa yana uhuru zaidi na yanayoachia sehemu kubwa ya mwili kuwa wazi, kwa sababu mwili wake na homoni zake katika uzalishaji unahitaji kiwango kikubwa cha hewa na baridi kutoka nje ili kuvirutubisha vizuri na kutengeneza kiwango kikubwa cha mbegu za uzazi. Na hii ndiyo maana kwamba hata mwanamume anapokuwa katika swala la matendo ya ndoa, mwanamume anapokaa eneo la baridi ana uwezo wa kuperform zaidi tendo la ndoa kuliko mwanamume anapoikaa katika eneo lenye joto. Kutokana na sababu hiyo, Mwenyezi Mungu ameviumba viungo ama ameumba mfumo wa viungo vya wanawake na wanamume kuwa tofauti katika makazi. Vya mwanamume viwili vimewekwa ndani na viwili vimewekwa nje, na sehemu yote ya viungo vya mwanamke imewekwa ndani isipokuwa mlango wa kizazi peke yake, ambao pia shingo ya mlango wa kizazi iko ndani, lakini ule mfumo wa uke wake, lips ama mdomo tu ndio umeachwa nje. Hii ni kuonyesha kwamba kuna tofauti ya viungo baina ya makundi haya mawili. Mpenzi mtazamaji wangu, tunaporudi kuzungumzia prostate ama tezi ya kiume, tezi hii inaweza kupata madhara kutokana na sababu kadha wa kadha, na magonjwa ya prostate ambayo ni prostate ya kansa pamoja na uvimbe usiokuwa kansa ni moja kati ya magonjwa ya kiume yanayoongoza kwa kuua duniani, kwa sababu kwa takwimu ya WHO iliyotolewa mwaka 2017 inaonyesha karibu watu milioni 38 wanamume duniani wamefariki dunia kutokana na tatizo hili la tatizo la prostate, ugonjwa ambao inasadikiwa katika kila baada ya muda wa dakika 13 mtu mmoja anapoteza dunia duniani katika wanamume kutokana na tatizo la prostate syndromes am athari za tatizo la BPH. Huu ni moja kati ya magonjwa yanayoathiri sana wanamume na yenye madhara makubwa katika maisha ya wanamume. Baada ya kuzungumza haya, sasa ningependa nieleze kwa ufupi sana mwanamume anaweza kujuaje kwamba ana tatizo la tezi dume? Anawezaje kugundua dalili kwamba sasa ana tezi dume? Anaweza kujithibitishiaje kwamba ana tatizo la tezi dume? Anaweza kugunduaje kwamba ana tatizo la tezi dume? Mpenzi mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba kutanuka kwa tezi dume ni hatua ya kawaida katika mwili wa mwanamume, hasa kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 30. Hatua hii ya awali huweza kutanuka tezi dume na kusababisha tezi kukua kutokana na namna ya uzalishaji wa hormones na maji yanayotakiwa kujazwa katika eneo hilo, ambayo huzisaidia mbegu kuishi pamoja na kusafiri kutoka katika eneo la makende na kutoka nje wakati wa tendo la ndoa. Lakini tezi hili linaweza kupata madhara zaidi na kusababisha maradhi endapo linaweza kupata matatizo mbalimbali kama vile kushambuliwa na bakteria ama mashambulizi ya virus ama mashambulizi ya fungus. Maana yake kwamba eneo hili linaweza kupata maradhi ikiwa miongoni mwa sababu zake, ikiwa mwanadamu atakuwa anapata tatizo la magonjwa ya mfumo wa mkojo. Mwanamume anapopata magonjwa ya mfumo wa mkojo, yani urinary tract infection, ana possibility kubwa ya kupata tatizo la magonjwa ya tezi dume, kwa sababu mashambulizi ya bakteria katika eneo hili hufanya kutoka uvimbe wa kawaida na kwenda katika uvimbe usiokuwa wa kawaida. Na uvimbe huu unapojitokeza tu huanza kuleta madhara mengi katika maumbile ya kiume ya mwanamume. La kwanza ndio husababisha dalili ya maumivu makali, hasa pale mtu anapopata au kuhisi mkojo. La pili, huanza kusababisha kuiziba njia ya mkojo na hivyo kusababisha misuli inayoruhusu kufungua njia ya mkojo isiweze kufanya vizuri na kusababisha tatizo lingine kubwa zaidi ambalo ni kufanya mkojo utoke taratibu sana. Mara kadhaa watu wenye tatizo la tezi dume hupata tatizo la mkojo kutoka taratibu sana. Na moja kati ya dalili za kuthibitisha kwamba una tatizo la tezi dume ni ile hali ya mkojo kutoka taratibu. Na ili kuweza kujua kwamba umeanza kuwa na tatizo la utanukaji wa tezi dume usio wa kawaida, jaribu kusimama mwanamume wakati wa kujisaidia, elekeza mkojo wako katika eneo moja, kojoa kwa kutumia nguvu kwa maana ya pawa, na eneo hili liwe na mchanga ama udongo uliokauka. Ukiona kiwango cha mkojo kinachodondoka katika eneo la udongo huo hakiwezi kuchimba na kuweka shimo, hiyo ni dalili kwamba tayari uwezo wako wa tezi ya kiume wa kuiruhusu, uwezo wako wa tezi dume au utanukaji wako wa tezi dume umeanza kuwa mkubwa, na hivyo umeziba njia yako ya mkojo na imeanza kuwa finyu, na ndiyo maana usukumaji wa mkojo umekuwa kiwango cha chini. Lakini ziko dalili nyingi, kwa sababu kwa kawaida miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kuthibitisha kwamba una tatizo hilo, ya kwanza ni kukojoa mara nyingi, hasa nyakati za usiku. Hii ni dalili ya mapema zaidi kwa watu wenye tatizo la mkojo. Ukiacha ile dalili ya kutoka mkojo taratibu, dalili nyingine miongoni mwazo katika dalili hizo ni ile hali ya kukojoa mkojo mara nyingi zaidi usiku, na hasa wakati ukiwa umelala au ukiwa umepumzika. Kwa nini dalili hii inajitokeza sana? Kwa sababu kiwango cha tezi dume kinaweza kuzuia ama kufinya eneo la kibofu cha mkojo na kupunguza kiwango cha kipenyo ama ule upana wa eneo la kibofu cha mkojo, na hivyo kusababisha mkojo unapoingia kidogo tu katika eneo lile, misuli huanza kureact na kuonyesha kwamba mkojo umejaa, hali ya kuwa mkojo bado upo mchache, na hivyo unauma kwa kero na ghasia, na utalazimika kwenda kukojoa, maana utaamka mara kwa mara. Dalili nyingine ni kulazimika mara nyingi, hasa wakati wa usiku, kutumia nguvu nyingi wakati wa kuutoa mkojo, na wakati mwingine mgonjwa anaweza kuhisi kibofu kimejaa mkojo hata kama mkojo huo haujajaa wa kutosha. Dalili nyingine ni hali ya kutaka kujisaidia mkojo, yani mkojo unauma, lakini unapofikia mahali unataka kukojoa unalazimika kutumia nguvu kubwa kulazimisha kuukojoa mkojo, na wakati mwingine kuhisi maumivu makali ya mkojo, lakini kiwango cha mkojo kilichopo katika kibofu chako cha mkojo ni ndogo zaidi kuliko unavyohisi kujaa kwa mkojo huo, jambo ambalo linapelekea utapata mkojo taratibu sana na mkojo utakuwa unatoka kidogo kidogo sana, lakini utahisi maumivu makali. Nimesema wakati wa mwanzo kwamba miongoni mwa dalili zake ni ile hali ya kutoka mkojo taratibu, lakini pia dalili nyingine ni mkojo kushindwa kutoka hata wakati unapohisi kukojoa. Dalili nyingine ni mkojo kushindwa kutoka hata unapohisi kukojoa.
Kuna baadhi ya watu waliofikia katika hatua miongoni mwa hatua za mwanzo, yani primary stage, ni ile hali ya kufikia wakati unataka kukojoa, mkojo unashindwa kutoka, au utakuwa unatoka kwa mafungu, yani unausukuma unagoma, unausukuma unagoma, unatoka kidogo unakata, unatoka kidogo unakata. Na dalili hii inaweza kwenda jumla mpaka ikafikia mahali mkojo ukashindwa kutoka kabisa. Hii ni miongoni mwa dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba tayari umekuwa na tatizo la kutanuka kwa tezi dume ama prostatitis syndromes ama BPH. Lakini tatizo jingine ni mkojo kuendelea kutoka kidogo kidogo hata kama huhisi. Kuna baadhi ya watu anapata tatizo hili kwa kutokwa mkojo kidogo kidogo, lakini bila ya kuhisi mkojo huo unatoka. Mfano, mtu anajisikia haja ndogo imembana, anakwenda kujisaidia mkojo, anakojoa mkojo unahisi kabisa umeisha, anajisafisha na kurudi sawa, lakini mara anaporudi katika shughuli zake za kawaida, kiwango cha mkojo hutiririka taratibu, matone matone, kutoka katika eneo lake la kibofu cha mkojo bila ya yeye kujihisi. Na tendo hili linaweza kupelekea kumfikisha mahala akagundua kwamba mkojo ulitoka pale atakapoangalia nguo zake namna zitakavyoanza kutoa harufu ya mkojo, hali ya kuwa aliudhibiti na pengine na kujiosha baada ya kujisafisha mkojo. Dalili nyingine ni ile hali ya kushindwa kuzuia mkojo. Mtu mwenye tatizo ya prostate anaweza kuwa na shida ya kuzuia mkojo, yaani mkojo unapouma anatakiwa awahi kuukojoa. Ikitokea umebana na anashindwa kukojoa, anapoondoka kuelekea katika eneo la kujisaidia, basi ima hajafika katika eneo husika au amefika lakini anataka kutoa uume wake kutoka katika eneo la nguo aliyovaa ili aweze kujisaidia, anaweza kujikuta mkojo unatoka wenyewe kabla ya kuamua kukojoa. Maana yake moja dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba una tatizo la tezi dume ni ile hali ya kushindwa kuzuia mkojo. Yaani unahisi kujisaidia, lakini kabla hujafanya maamuzi ya kujisaidia mkojo unatoka na unaweza kukumwagikia hata katika miguu au mapaja yako. Dalili nyingine inaweza kukuthibitishia kwamba una tatizo la mkojo ama kibofu cha mkojo ama tatizo la tezi dume ni ile hali ya maumivu katika kibofu cha mkojo. Kuna baadhi ya watu anapata maumivu makali wakati wa kujisaidia haja ndogo, na hii inaendana kabisa maumivu katika shina la maungio ya kiume na mwisho wa ushilizio wa kibofu cha mkojo. Eneo hili anaweza kusikia maumivu makali na hasa wakati wa kujisaidia haja ndogo. Tatizo hili ndiyo au dalili hizi ndiyo miongoni mwa dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba sasa una dalili za awali za matatizo ya magonjwa ya kibofu cha mkojo, amini ya magonjwa ya tezi dume ama prostate gland ama tezi dume. Maana yake hii ni dalili za awali zinazoweza kukualert kwamba sasa umeshaanza kuwa na tatizo na hivyo unahitaji msaada zaidi ili kuisaidia tezi dume. Wapenzi watazamaji wangu, eneo hili linapoathirika lina madhara mengi, na kwa muda huu nitajaribu kueleza dhara moja tu ambalo linaweza kuwa kubwa zaidi katika mada hii ya kwanza. Dhara hili ni kuvimba katika tishu zinazozunguka urethra, na hivyo kufanya katika eneo hili kuwa na uvimbe ambao unabana mishipa ya damu ambayo ina uwezo ama inafanya kazi ya kusukuma damu kupeleka katika penis ama katika uume wa mwanamume kwa kipande cha mbele cha uume wa mwanamume. Inapotokea eneo hili linapata uvimbe na kubanwa mishipa ya damu inayosafirisha damu kupeleka kwenye penis, tendo hili hupelekea kufanya kiwango cha damu kinachopelekwa kwenye penis kuwa ni kidogo na kinachosukumwa polepole hata mtu anapoingia katika mazingira ya kutaka kuingia katika jambo la tendo la ndoa.
Hii inaleta madhara gani? Hii inaleta madhara yafuatayo. Kiwango cha damu kinachohitajika kuingia katika uume wa mwanamume ili kuweza kumsababishia hiyo hali ya kupata reaction ama kustimulate ama kusimamisha maumbile yake ya kiume vizuri kwa 90 degree, anahitaji kiwango cha milzi za damu zipatazo wastani wa milzi 300 hadi 800. Na inapotokea kiwango hiki cha damu kinakuwa chini ya mahitaji, hii humpelekea mgonjwa au mtu huyu mwenye tatizo la uvimbe katika tezi dume kuwa na kiwango kidogo kinachopelekwa huko, na hivyo misuli ambayo huamshwa na kiwango kikubwa cha msukumo wa damu iliyopelekwa katika penis ama uume wa mwanamume kuwa haiwezi kuwa active na haiwezi kuleta na haiwezi kutanuka na kuzibuka kwa nguvu kubwa, na hivyo kumfanya mwanamume husika kuanza kuwa na tatizo la kupungukiwa na uwezo wa kumiliki tendo la ndoa ama ukipenda nguvu za kiume. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zinazosababisha upungufu wa nguvu za kiume kwa mwanamume ni tatizo la tezi dume ama ukipenda prostate au BPH. Maeneo haya yanapo au eneo hili linapoathirika huchangia wanamume kupunguza uwezo wa nguvu za kiume na hivyo kuleta karaha, maudhi na kutokuelewana baina yake na mke au mpenzi wake, kwa sababu wakati huu mwanamume hupoteza uwezo wa kukidhi haja ya mwenzi wake na hivyo kumfikisha katika hatua ambayo angepaswa kuifika kwa furaha ya mapenzi ya mahusiano yao katika swala zima la mapenzi. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo la tezi dume, maana yake unakuwa na tatizo, unakuwa na sababu au unakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na ugonjwa wa nguvu za kiume, ugonjwa wa upungufu wa nguvu za kiume. Sisi taasisi ya Islah Islamic Dua Center, kwa bahati nzuri kabisa tumekuwa na prodakti nzuri bora na ya uhakika ya kutibu tatizo la tezi dume katika hatua ya awali, ambayo hii inaweza kwenda kukusaidia kuondoa tatizo kabisa. Na dawa ambayo tunaitumia ni dawa ya Fetiso Preto, dawa maalum inayotokana na miti inayopatikana katika mlima Liko uliopo katika nchi ya Mozambiki, katika jimbo la Zambezian, katika mkoa wa kaskazini au katika jimbo la kaskazini, katika wilaya ya Zambezian iliyopo katika nchi ya Mozambiki, katika mlima Liko uliozungukwa na miti au msitu wa mvua. Dawa hii ya Fetiso Preto imefanya vizuri sana kwa watu wenye matatizo ya tezi dume. Kwa hiyo ikiwa itakupendeza wewe ambaye una tatizo hili katika hatua hii ya awali, basi vizuri wasiliana nasi kwa namba zifuatazo ambazo umekuwa ukiziona hapo zikipita katika video yako ili kupata huduma hii ya matibabu ya tezi dume. Lakini angalizo, sehemu ya pili tutakwenda kuelezea maradhi ya tezi dume katika ngazi ya kansa. Tutakwenda kuzungumza mada ya pili ya tezi dume katika ngazi ya kansa au katika hatua ya kansa, ama ukipenda prostate cancer, prostatitis cancer. Mada ijayo tutakwenda kuzungumzia hatua ya pili ya tatizo la ugonjwa wa tezi dume, yani prostatitis cancer. Vipi unaweza kujua umefika katika hatua ya prostatitis cancer ama kansa ya tezi dume? Dalili zake ni zipi na unaweza kujitibuje? Na eneo hilo la pili tutalielezea likiwa na hatua mbili: hatua ya kansa inayoweza kutibika, yani primary stage, na hatua ya kansa isiyoweza kutibika, yani severe ama secondary stage. Ili kuweza kujua yote hayo, mtazamaji wangu, na kualika tena na nakusisitiza mara zote na muda wote, fanya jitihada kucomment, Kulike, lakini kubwa kusubscribe. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.